Shalom, shalom, shalom. Ninawapenda sana. Mungu awabariki. Anaitwa Prophet Enock Jamhuri. Ni mchungaji wa kanisa la Nlgcc Toangoma, ambaye baba yangu Bishop Daniel Uma ndiye rais wa Nlgcc Toangoma, ndiye askofu mkuu, na nipo chini ya askofu yule Filemoni. Leo nimekuja kusema jambo dogo sana. Mungu anakuhitaji wewe unayetizama. Biblia inasema, njooni nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, naye Bwana atawapumzisha. Sasa kuna watu hawajui kwa nini Yesu alikuja kufa msalabani kwa ajili yetu. Alibeba dhambi za zote pale msalabani Golgotha kwa ajili ya maisha yetu. Lakini akasema, wafanyeni watu hao wawe wanafunzi wangu. Umeelewa? Ukisoma katika Marko 16:15 inasema, enendeni ulimwenguni mote, sawa, mkahubiri Injili. Kwa nini tuhubiri Injili? Ili watu wapate kuokoka, ili watu wapate kufunguliwa. Sasa wewe ambaye una moyo mgumu, wenye moyo wa Farao, kwa nini usibadilike? Achana na dhambi zako, achana na uovu wako, mrudie Mungu. Maana Biblia inasema, ukisoma katika waraka wa Yohana kwanza inazungumzia juu ya dhambi 3 ile mstari wa 4 inasema dhambi ni uasi, atendaye dhambi afanya maasi. Na uasi ni mtu anayefanya kinyume na utaratibu au kinyume na sheria, ni mvunjifu wa sheria. Sasa jiulize, umevunja sheria mara ngapi? Umeshindwa kumsikiza Mungu, umeshindwa kufuata maagizo ya Mungu, umeyafuata maagizo yako mwenyewe kwa akili zako mwenyewe. Kuna wakati ulimtegemea mwanadamu. Biblia imesema amtegemea mwanadamu amekwisha laaniwa. Sasa wewe ndugu yangu unatembea kwenye hiyo laana, basi kama upo tayari kuokoka, upo tayari, utapiga simu. Namba yangu ni 0688879324. Hiyo ipo pia WhatsApp, tutawasiliana. Nieleza tu pale au tuma ujumbe, nipo tayari kubadilika, nipo tayari kuokoka, nipo tayari kuanza upya. Mungu akubariki sana, barikiwe mno.